Ndiyo mtabiri. Yule kijana amekunyanyua.
Hey, hey. We acha tu, nimempa ya kwanza, nikampa ya pili.
Hatari sana. Kuba babake. We.
Hey, kakimbia.
We.
Alipokimbia nikamfata.
Sawa. Uongo. Ndio.
Sasa katika kumfata kachenga kachenga, kaenda sijui kaenda wapi, ila kuwa makini, kuwa makini sana kijana wangu.
Ndio. Ndio. Sijali. Sijali. Sasa nafikiri unanielewa vizuri. Nina mzimu wa baba na mzimu wa babu mpaka na vikongo waliopita wote wananisimamia. Katika hilo usijali, kwa sababu nilikuwa katika harakati nataka nimtambulishe mchumba kwako uweze kutupa baraka niweze kuoa.
Sawa kijana, lakini naomba
Ndio. Sawa. Ndio.
hizi taarifa usimwambie mtu yoyote.
Sawa. Kama umepigwa. Ndio, tabiri.
Sasa we nenda kapumzike.
Ndio. Sawa, sasa hivi naenda kufuatilia maaskari na watuma kwako waje waongezee nguvu wakapambane naye. Ndio.
Sawa.
Naijua hiyo. Huyu kapigwa huyu. Tabiri hawa hivi. Amechakaa manundu. Kaoshewa kuba babake. Sasa mimi huyu mtu huyu nataka nikaonyeshane naye makucha, lakini kabla ya kwenda mimi nawaagiza walinzi watashughulika naye kuba babake. Huyu mganga huyu sielewi, lakini huyu wamempiga tu, nimeona tu ongea yake anataka hata kulia.
Ndiyo mkuu.
Sasa
Ndiyo.
tunatakiwa tuitishe kikao
Ndiyo mkuu.
katika mlango huu wa himaya, sawa?
Ni kweli mkuu, na nilijaribu kufuatilia hiyo shida, ni kweli tatizo limekuwa kubwa, tatizo limekuwa ni kubwa na ni lazima tumtafute.
Ndio. Sawa. Sasa kinachobidi sasa tunaitisha kikao, sawa?
Ndio,
Inatakiwa walinzi wote mpaka na mfalme wawe nje ya himaya, sawa?
ndio, ndio mkuu.
Basi.
Sasa niachie hiyo kazi, niwaite haraka haraka tuhakikishe hii kazi tumemaliza leo, na hili tatizo katika eneo letu litakuwa limeisha leo leo.
No, hapana, hapa hapa wanatakiwa watoke nje ya himaya.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Unaiona hii dunia hii?
Ndio,
Hii dunia yule mwanadamu ndipo alipotokea, lakini anaonekana na nguvu za ziada,
ndio,
ana nguvu za ziada, sio kawaida.
ndio.
Alimpiga mganga, mganga anakuja ananiambia mara alimpa moja, na wakati nilikuwa namuona kabisa.
Ah, mkuu, mpaka nimekuwa mlinzi wako ni kwamba ninaweza kupambana na kiumbe chochote na hakuna kinachonishinda, na nguvu zote zilizopo ndani ya nje ya hii himaya yote na dunia nzima, mimi bado zote ziko chini yangu.
Sasa
Kwa hiyo hicho kikao kiitwe, watu wajulishwe, watu wawe na tahadhari, kila mmoja, itakuwa vizuri.
najua ndio
Kila
Hivi Amoni, mshikaji wangu vipi sasa hivi hata hujapata mwanamke wa kuoa?
Da, sijapata mwanangu.
Hata kadem rafiki yangu.
Asema mwanangu, kuna kademu nakafukuzia kazuri yako ukikaona.
Ah, dem yupi mshikaji wangu niambie basi.
Sitakwambia maana nakujua zako wewe.
Ah, wewe niamini uongo?
Wewe sikuamini hata kidogo. Wewe ni
Ah, niambie basi niibie ni nani huyo?
kidemu kipo, si unakijua kile kidemu cha pale.
Sio kama mshikaji wetu Aidi. Sasa hivi ana mke nini? Sawa na wewe oa mwanangu au unaona vipi?
tahadhari, kila mmoja, itakuwa vizuri, kila mmoja achukue.
ndio maana ukawa mlinzi mkuu.
Ndio mkuu.
Sasa la kufanya, nahitaji fimbo yangu na kuba babaki. Excellent. Explosive. Unacheka nini?
Samahani.
Tunaitisha kikao.
Ndio mkuu.
Afu nimekumbuka. Alidi yuko wapi?
Alidi atakuwa kwake hivi, atakuwa ashakula nini, ashalala. Yana ndo zake anapenda kulala.
Unamjua yule anavyopenda kula yule? Si tuko hapa.
Mwanangu, hiyo ni sauti ya kikao hiyo.
Alafu kama ni kikao kinafanyika nje ya himaya.
Da. Mbona ghafla hivyo?
Sijui. Twende tukasikilize.
Habari pia.
Hati kwa maajabu.
Sasa mmeitisha kikao cha haraka haraka.
Ndio Ndio.
Nilishawaambia.
Ndio.
Yule mtu nilipambana naye.
Ndio.
Ndio.
Ndio, mke wa maajabu.
Kuna kitu gani cha dharura?
Mtabiri, kuna kitu kimetokea kisicho cha kawaida. Kama unavyojua kule nilikwambia nitaitisha kikao, nitakupa vijana, utaongezea nguvu, mwishowe waende kupambana. Sasa ndo nimeitisha kikao hiki. Nasubiri, naona mfalme bado hajafika, baadhi ya walinzi hawajafika.
Unajua na mimi ndo nimekuja kuuliza mfalme yuko wapi?
Nafikiri atakuwa yupo njiani, make nahisi hisia za mfalme kuwepo katika maeneo haya. Au unasemaje mlinzi?
Yupo njiani, punde si punde atakuwepo.
Naam. Nafikiri umesikia mwenyewe mganga.
Sawa sawa.
Tumsubiri. Naam, tumefika.
Ndio mkuu, nimefika.
Ndio? Kapo?
Kijana wangu.
Naam. Tumsubiri mfalme. Ah, mfalme. Heshima kwa mfalme. Mfalme. Kaka chochuse mfalme. Chitufu nyo. Sasa nadhani mfalme ameshafika. Sawa?
Ndio.
Mfalme, una la kuongea juu ya hili kwa sababu tumeitisha kikao ghafla?
Ekyokwogera nkiyina.
Ndiyo mfalme.
Naye ebiri mu lubiri e Mmengo wano.
Ndiyo.
Kwegamba sinabitegeera. Naye ngezezzaako okunoonyereza kyokka naye nenkomekereza nga ntuuse ow'omusawo akulira eno Emmengo eno, kwegamba otuweereza amawulire asooke agatuwe engeri bwe bigenda mu maaso.
Kitufu mfalme. Nafikiri mmeelewa.
Ndio.
Sawa? Sasa nafikiri tuwasubirie vijana wafike. Unaweza ukatoa tena kuwaita kwa mara ya pili kwa sababu huenda wengine walikuwa katika majukumu ya kazi.
Heshima yako mfalme.
Umasava wezo haujui Simba na Masimba Dangote ebadie haya jibane bane mwisho kilio ng'ang'ang'ang'a wezo haujui ebadie haya wezo haujui Simba na Masimba Dangote mimi ndo mganga mapiano.
Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va?
Ehe. Sasa huku ninakokupeleka huku ni kwa mganga. Na hizi tumefika.
Mganga yuko huko.
Na hizi tumefika.
We zombi, haujui Simba na Masimba Dangote.
Hapa ndo kwa mganga tumefika. Hodi mganga.
Karibu kijana, tulia hapo, usikanyage hapa. Naomba ukanyaga.
Saba.
Mganga, mganga we, oh mganga, mganga we, nahitaji msaada. Mganga we, oh mganga. Ni mcha Mungu wala si mshirikina, walimwengu mnielewe. Niko timamu hata uchizi sina, ni moyo nachotaka upewe. Uzuri wake zaidi hadhi ya Ikulu, ntampataje mi mwenyewe mtoto akasuru? Uzuri wake zaidi hadhi ya Ikulu, ntampataje mi mwenyewe mtoto akasuru? Nimejaribu.
Mdogo wenu ameingia kwenye mti wa maajabu.
Mganga atusaidiaje mganga?
King of the rest.
Sasa naona mmefika. Sawa? Ni kikao cha ghafla. Nafikiri nauona huu mlango. Huu mlango tayari umeshaingiliwa. Na huyu kiumbe yupo humu humu ndani. Hajatoka. Nafikiri hii dunia mnaiona. Huyu katokea duniani lakini kaja kule kuleta madhara. La umuhimu ni kwamba tumkamate, tumweke kwenye cage, tumuhifadhi. Alafu baada ya hapo tutajua nini kitafuata. Unaonaje mfalme?
Kituufu ky'oyogera. Tugamba avudde ensi z'ebweru kitegeeza mu nsi zino.
Mashurufu mashurufu.
Owo. Kati lwekyo ajja kukola ono. Bano benkakasa bano babajjudde. Aha. Ono ye meeya.
Kituufu.
Prince.
Tuwulirize.
Kati Prince,
Naam.
njagala olubiri Emmengo luno osobole okulupanga obulungi kuba mu nju muno kwegamba kulimu ebikangakanga muno. Kati ku lwekyo omulimu kansooke ngulekeredde. Bw'onaaba tosobodde ntumizaako kati nange nteekekamu amaanyi agange.
Kituufu. Kituufu mfalme.
Kale kankulekere kuba gye bulaga maaso njagala nkulekere ekiti kyange kuba nange amaanyi gakoze gagenze gaggwa.
Tabiri, nafikiri umeona mfalme ameondoka. Kazi ipo kwetu sasa kuhakikisha usalama. Sawa?
Sawa sawa.
Moi. Halidi. John.
Hapo mko sawa. Wewe kwa nini una silaha ndogo?
Nimesahau nyumbani kitandani.
Kulala tu.
Nilikuwa nimesubiri baba aivishe magimbi na muhogo.
Kaa kama andazi.
Muhogo na maziwa ya mama.
Muone. Kwa kama nungunungu. Sasa nafikiri umeona. Sawa? We. Nini? Pilipili?
Mboga za majani. Inaonekana hizo ni cabbage.
Cabbage.
Ni matembele.
Tunawaruhusu kuondoka. Hakikisheni mnapita chocho tu chocho. Muhakikishe huyu mtu mmempata. Msitu mzima uzungukwe. Mnanielewa? Mkishindwa tawanyonya mate.
Hatutashindwa.
Amina. Ondoka. Ondoka. Basi sema oi oi oi
oi oi.
Mganga.
Alafu wewe hii nini?
Hii inaitwa katambuga
au ndara. Sasa tunakutuma kwenye majukumu. Masuala ya kukutuma kwenye majukumu ukaenda nyumbani kulala, kula miogo hatutaki.
Subiri.
Ya na kipara na uchogo.
Nenda ubadilishe silaha.
Mganga. Kazi umeiona iliyofanyika
vizuri sana.
Sasa nafikiri na sisi tuondoke. Utaenda kukaa kuangalia katika vyombo vyako. Je, hawa vijana wanafanya kazi kweli au wamerudi nyumbani kupumzika? Tumeelewana?
Hilo ni jambo muhimu sana.
Mashurufu mashurufu.
Mashallah mashallah.
Nafikiri tuondoke.
Nadhani maelekezo tumeyasikia vizuri. Ndio mkuu. Na hili tatizo limeonekana sio dogo. Inabidi tuzingatie ulinzi na usalama, maanake kuna raia ambao hawana hatia na sisi tumechaguliwa kama makamanda. Ukichaguliwa kama kamanda ni mtu unayeaminika. Tuzingatie ulinzi. Na hichi kiumbe inabidi kipatikane ndani ya wakati. Nadhani umenielewa.
Ndio mkuu.
Mimi naenda. Naingia kazini, kila mmoja apite njia yake, kila mmoja na nguvu zake, na kila mmoja kapewa, si ndio? Kila mmoja apite kivyake, huyu mtu apatikane.
Waonyeshe. Unaona? Unaona?
Kweli tumeona.
Hivi ndivyo vinamsumbua.
Tumeona ise.
Ndio.
Mganga tusaidie. Mganga tunaomba tusaidie. Tunaomba msaada wako mganga.
Ndio, nimekubali.
Tunaomba msaada wako kabisa. Wewe ni ndugu yangu kabisa mganga.
Lakini sharti moja, mnivumilie ndani ya mwezi mmoja.
Mganga kweli tusaidie kabisa.
Nitawasaidia.
Umsaidie kama ulivyonisaidia mimi.
Nitamsaidia.
Sawa sawa.
Awe mvumilivu.
Sawa sawa.
Mganga, sasa huyu mtu anatakiwa basi awepo kidogo na ulinzi wa kumlinda huko kwa hisi watamzuru watamuua.
Ndio. Lakini vumilia ndani ya mwezi mmoja.
Mganga, tunaomba msaada wako. Tunaomba msaada wako. Mwezi mmoja sasa hivi imepita siku mbili mganga.
Ndio, siku 30 sio nyingi. Nitakusaidia.
Saidia, wewe subiri ndani ya mwezi mmoja.
Mganga, tunaomba msaada wako.
Msaada wangu ndio huu hapa. Wewe si unanikubali?
Nakukubali mganga.
Nivumilie.
Kubali maana mimi ulinisaidia ile tatizo ulilisolve likaisha.
Mimi nimesaidia watu wengi.
Msaidie kama ulivyonisaidia na mimi.
Nimesaidia watu wengi, sitashindwa hili jambo.
Sawa sawa.
Ndio.
Sisi tuna imani kwamba utatusaidia.
Naomba uvumilivu kijana. Naomba uvumilivu. Rudi tarehe 1.
Ndio. Ndiyo mganga.
Haya mganga.
Sasa mkaeni.
Utatusaidia.
Askari wenzangu, mimi ngoja nipite hapa. Mimi ngoja nipite huko.
Mimi napita hapa.
Niacha niondoke nyumbani tu.
Ndio maana mimi nishasema hawa vijana nini sasa? Wewe unakufaje kizembe? Una eti silaha. Ebu amka kijana, vipi?
Asante mganga, asante mganga. Niko kidogo nife, ila nimeona huko vya duniani da. Aisa, asante mganga, nakushukuru.
Kuna nini?
Kwanza acha niende nyumbani.
We rudi hapa.
Niambie mganga.
Silaha unamwachia nani?
Asante mganga.
Pita huku. Siwaelewi, ila basi tu wakishindwa nitapambana naye tena mara ya pili, na raundi hii yaani alafu ni
Yaani mpaka nikipate hichi kiumbe kimesumbua sana kwenye imani.
Cheki na aka nako, yaani vunakufa kizembe. Sijui kana pilipili, nitakuja nikanyoe kaone. Wewe we jamaa,
Mganga Kigabura,
unararaje kizembe?
Nashukuru sana mganga Kigabura, umenisaidia mganga.
Mbona hamtumii nguvu nilizowapa?
Nimesikia tu fya, nasikia sina shingo.
Ulikuwa umeiweka wapi?
Ilikuwepo, ila mganga Kigabura, kile kiumbe ni cha hatari.
Kiumbe gani?
Wao uogope
Hata ushtuki.
Naenda nyumbani.
Unarara kizembe.
Nina njaa mwanangu. Hapa hamna hata mbogo. Angalau nikala. Sio tamu hiyo.
Hakuja yule mtu. Hivyo hawatafuni.
Jana nilikwambia kura kutaponza. Muone unapenda kura.
Ni mimi?
Ni nani?
Mganga umenichukua.
Unapenda kura?
Huko mbinguni kuna Wachaga.
Shika silaha yako.
Asante sana. Hatimaye tena napenda kukaribisha siku ya leo katika picha nyingine safi kabisa.